Najua vijana mna tabu kidogo kwenye upigaji wa kura, eh? Mara nyingi mnajificha ficha. Hebu wahamasishe vijana ili tuwaone safari hii. Kwanza wanajitokeza kugombea, lakini wanajitokeza vile vile kwenda kupiga kura na kuchagua viongozi ambao watafaa kwenye mitaa yao na vijiji.
Tuna ugumu kidogo sisi kama vijana, wanaita Generation Z. Nahisi hii generation imekuja na perceptions tofauti, tunafikiri kwa namna tofauti kidogo, lakini ningependa tu kuhamasisha kwa mimi itakuwa mara yangu ya kwanza, kwa hiyo siwezi kusema labda ukienda kupiga kura kuna hiki kina hiki, na mimi nakujaribu mara ya kwanza. Kwa hiyo ningependa kuungana na vijana wangu ambao ni mara yao ya kwanza pia, tuka experience tuone is it something that I would want to do every 4 years, every 5 years? If it's not, pia it's a choice, huwezi kumlazimisha mtu, lakini waende wajaribu waone, alafu ndo waweze sasa kutoa the judgment. Hicho ndo ambacho naweza nikaambia vijana.
Na sasa hivi akina mama wamehamasika sana, hasa ukizingatia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu. Wasichana pia wamehamasika sana. Hebu waambie, pengine tuweze tukaona wenye viti wa serikali za mitaa, wenye viti wa vijiji, akina mama wengi pengine wanachukua hata kutuongoza, na pengine 2025 uchaguzi mkuu, bunge, rais, madiwani, inaweza kuwa kazi rahisi zaidi.
Na napenda kuwahamasisha, kuwapa moyo, anything is possible. Mimi sikujua kama nitaweza kuja kuwa Miss Tanzania na nimeweza kuwa Miss Tanzania. Kwa hiyo kama una ndoto ya kuja kuwa mbunge, kuja kuwa rais, inawezekana. That is how the world works. Basi itakuwa rahisi zaidi pia kuongeza inclusivity kwa wanawake kwenye serikali. Hatushindani lakini sijui nibadilishe kwa Kiswahili, hatushindani lakini tunakamilishana wanawake na wanaume. Kwa hiyo tusione kama vile it's a competition ya kwamba wanaume wako wengi sana kwenye government, tunataka wanawake wengi. Isiwe kama tu ni mashindano kwamba kisa wanaume wako wengi na wanawake pia wawe wengi. Kila mtu ana abilities tofauti, kila mtu achaguliwe kutokana na abilities zake, lakini tungependa kuona wanawake wengi zaidi.